Hii ni Serengeti TV, jina langu ni Risasi Mohamed na hapa kuna taarifa kutoka katika kampuni ya ndege Tanzania ATCL imerudisha safari zake za kwenda India kuanzia Jumapili ya leo Agosti 29, 2021. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali inajipanga kufungua maeneo mengine ingawa safari za Nairobi nchini Kenya zitaanza muda wowote hivi karibuni. Aidha, kwenye upande wa vipimo vya COVID-19 gharama imepungua kutoka na kwa nchi za jirani, vipimo vimekuwa bure, gazeti la Mwananchi limeandika hivyo. Ikumbuke tu kampuni ya ndege Tanzania ATCL ilisitisha safari zake za ndege kati ya Dar es Salaam na India yaani Mumbai kuanzia tarehe 4 ya mwezi Mei na iliahidi kutoa taarifa nyingine ya kurudisha safari hizo. Hatua hiyo ya kusitisha safari za India ni kutokana na kuwepo kwa ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. India yenyewe ilikuwa inakabiliwa na janga kubwa la virusi vya corona. Hospitali zilikuwa zimeelemewa wagonjwa wengi na ripoti za watu kufariki mitaani. Malawi ilipiga marufuku pia wasafiri wanaotoka India pamoja na Bangladesh, Brazil na Pakistani kutokana na kusambaa kwa virusi vya corona katika mataifa hayo. Si Tanzania pekee kwa upande wa Afrika Mashariki iliyositisha safari zake za ndege kwenda nchini India, lakini pia Kenya ilisitisha kwa muda safari za ndege za abiria wanaotoka India. Waziri wa afya nchini humo Mutahi Kagwe alisema hatua hiyo ilichukuliwa kufuatia ongezeko la maambukizi ya corona nchini India. Na Uganda nayo pia ilisitisha na ilipiga marufuku safari zote za ndege kutoka India kuanzia tarehe 1 ya mwezi Mei ili kuzuia wimbi jingine la janga la corona nchini humo. Waziri wa afya nchini Uganda Ruth Aceng alisema serikali ilichukua hatua mbalimbali ili kuzuia kuongezeka kwa maambukizi nchini humo. Lakini hata hivyo kuna safari kutoka India ambazo Uganda ilisema hazitaathiriwa na marufuku hiyo. Safari za ndege za mizigo ambazo wahudumu wake hawataruhusiwa kutoka kwenye ndege zao na kusimama kwa muda wa safari za ndege ambapo abiria hawashuki. Ndege ambazo zitapata hali ya dharura. Operesheni hizo zinahusiana na misaada ya kibinadamu, misaada ya matibabu na huduma za uokoaji zilizoidhinishwa na mamlaka husika, na raia wa Uganda wanaorejea nyumbani kutoka India kwa matibabu. Nchi nyingine zilizopiga marufuku safari za ndege India ni pamoja na Canada, Falme za Kiarabu na Uingereza. Marufuku zilizoanza kutekelezwa Jumamosi iliyopita, lakini hazitaathiri ndege za kubeba mizigo. Hii ni Serengeti TV, naitwa Risasi Mohamed.